Dada hello? Nadhani Dada hello?
Halo,
Karibu, unapiga simu kutoka wapi?
napiga simu kutoka Kibaha.
Ungependa kutaja jina lako au tuache?
Naitwa Lea.
Lea, karibu ulize swali lako.
Eti ni sawa mume wako akawa anawasiliana na maex zake?
Lea, huyu ni mume wako?
Ndiyo mume wangu
Okay, sasa tuulize kwamba mume wangu ana hiki na hiki na hiki, ni sawa?
Mume wangu anawasiliana na maex zake wa zamani, yaani wanapigiana simu, mawasiliano kawaida, wanasema kwamba ni marafiki.
Anauliza ni sawa?
Na anawasiliana nao, wanaongea vitu gani wakiwasiliana?
Yaani wakiwa na mimi hapa wanaongea kama kishikaji yani.
Ndio.
Vipi, mambo vipi, unaendeleaje? Ah, basi fresh, mke wangu wa jambo, mwanangu wa jambo, basi. Ila mawasiliano ni yamezidi, kila siku na wanawasiliana.
Aha.
Kwa nini? Kwani ni sawa kuwasiliana kila siku?
Na sio mmoja.
Huyo ni ex mmoja au maex wote?
Maex zake wote, yani karibia watatu hivi, nahisi wako watatu ambao nawajua ni watatu.
Na umeshamwambia kwamba hupendi hiyo tabia lakini bado anaendelea.
Anaficha sasa hivi, nilivyomwambia sipendi, ila anaficha kwa sababu nikiangaliaga simu yake bado anawasiliana.
Aha.
Sawa.
Okay, basi Dani atakujibu hapa.
Na swali lake anauliza, je, ni sawa?
Ni sawa kuendelea kuwasiliana na maex hata kama hamna mahusiano?
Na mimi nasema direct sio sahihi, na ni ishara mojawapo kwamba kuheshimu. Yaani tunasema mnapoachana, tunavyokuwa na maex sio kwamba wale ni maadui zetu, hapana. Hatuwezi kutengeneza uadui na exes. Lakini unapovuka sasa ukaenda ng'ambo ukaanzisha familia nyingine, basi weka hiyo distance, weka hiyo mipaka na wale watu waliokuwa nao zamani. Lakini ukiona mume wako bado anakuonyesha na sio mmoja, watatu anawasiliana nao na baadaye kugundua anaficha, ni ishara kwamba akuheshimu. Yaani kifupi akuheshimu wewe. Na yamkini kuna vitu anavikumbuka huko alikotoka. Anakumbuka zamani.
Jamani.
Ex.
Yes, tunaendelea mbele mtazamaji wa Dadas Uliza Dadas ya East Africa TV, ikiwa leo ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, tuko na Daniel Marando, msaikolojia, daktari Dr. Marando, msaikolojia lakini pia ni daktari mambo ya mapechini manini. Habari iko namna hiyo. Piga simu kwa ajili ya kuuliza swali lako, na swali kuhusu wewe mwenyewe moja kwa moja kwamba mimi mume wangu hivi au mimi mke wangu hivi. So unauliza kwa niaba ya mwenzako, hajui wewe mwenyewe ndio unahitaji swali lako. Kwa hiyo unaendelea kupokea simu zetu hapa. Wewe ambaye upo katika laini ya simu, piga simu sasa hivi ili tuweze kuzungumza na wewe. Una swali, una nini, tuambie. Karibu hapa. Wakati huo endelea kupitia katika peji zetu za Instagram pamoja na Facebook. Tupia maoni yako hapo East Africa TV kwenye Instagram pale, lakini pia Facebook at East Africa TV, na sisi tutakujibu hapa hapa. Uliza swali huko kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Dada, hello.
Salama za kwako.
Salama, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Umi, napiga simu kutoka Morogoro.
Umi kutoka Morogoro. Ningependa uongeze sauti yako kidogo.
Naitwa Umi, napiga simu kutoka Morogoro.
Karibu Umi, ulize swali lako.
Swali langu ni kwamba niko kwenye ndoa mwaka wa 4 sasa.
Kwenye ndoa.
Mume wangu hapendi maendeleo yani. Yeye ni mfanyakazi wa serikalini, ana miaka 14 kazini. Hana maendeleo yoyote, hana kitu chochote cha thamani zaidi ya kitanda na godoro tunavyoishi. Nimeingia kwenye ndoa hiyo, nimepata watoto wawili. Katika uchunguzi wangu niliofanya, mume wangu ni malaya, yani ana wanawake wengi. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni, lakini yeye akaniachisha kazi, ikabidi nikae kwenye ndoa. Kazi nikaacha kazi. Changamoto za ujauzito wangu wa kwanza. Sasa mume wangu nimechunguza changamoto yake, ana wanawake wengi, alafu mbaya zaidi wanawake ni majirani zangu, yani majirani, kila nyumba tutakayopanga majirani.
Tunakusikia Umi.
Du.
La pili, ukimwambia kuhusu maendeleo, labda kuna kiwanja kinauzwa, anakuwa anakwambia ah, nitafanya mwenyewe. Kuna nyumba inauzwa, nitafanya mwenyewe, au kuna biashara bwana nifungulie, wewe kaa nyumbani lea watoto. Yaani hana ile mwamko wa maendeleo.
Hakuna kabisa. Inafikia kipindi wewe upo nyumbani, hata wazazi wako wana shida huwezi kuwasaidia, yaani ni mbinafsi. Umeona? Changamoto hiyo nayopitia sasa. Kinachoniumiza zaidi, anapenda kutembea na majirani. Inakuwa ile heshima ya ndoa hakuna, yani hapo majirani sio kabisa wanajitapa. Mume wangu anawahudumia kwa kila kitu. Lakini wewe unakosa ndani ya miezi 6 au mwaka ununuliwi hata kile kijola cha kuvaa. Watoto unawaona watoto wenzio wanapendeza kwa pesa ya mume wako. Kama mwanamke lazima ufanyaje, unaumia. Lakini mume
Do, pole.
Naomba ni
wangu pia ananihudumia kwa kila kitu. Yaani yeye anafanya kazi mbali. Sasa hivi tumerahisishiwa usafiri wa treni. Hata kurudi ile nyumbani, zamani alikuwa kurudi labda kurudi weekend
Harudi.
Okay.
arudi.
Naomba Dani ya kujibu Umi kwa sababu kwa ajili ya muda Dani atakujibu kwa hili. Pole sana kwa unayoyapitia.
Asante sana.
Asante.
Naomba.
Yeah. Sasa changamoto ya Umi na mume wake ni kwamba Umi anatamani maendeleo, mume wake haoneshi hayo maendeleo. Na sababu iko obvious ni kwamba ni mtu wa starehe na wanawake. Na ni ngumu sana kwa mwanaume kutoboa kwenye maisha haya kama utakuwa unapata hela lakini inaishia kwenye huo upande wa wanawake na mambo ya starehe. Sasa Umi, kwa sababu ya muda nafikiri tumekosa muda mwingi wa kuuliza maswali, lakini mimi ushauri wangu kwa sasa hivi ni kwamba kama anatembea, yani kama mnaweza kuhama hilo eneo ambalo unaishi, nafikiri hamjajenga, nilivyomsikia vizuri kwamba bado hajajenga. Kama unaweza kuhama hilo eneo, cha kwanza kabisa. Alafu cha pili, ukatafuta namna ya kumshirikisha mtu wa karibu au mwanafamilia kuongea na mume wako, kwa sababu miaka 14 kazini, alafu kama ulivyosema hata vitu vya ndani tu hakuna, kiwanja hakuna, nyumba hakuna, mna watoto nyinyi, baadaye watakuja kuwalaumu au kulaumu familia, baba na mama kwa sababu gani ya kutuandalia maisha. Kwa nafikiri Umi, tafuta nafasi ya kuzungumza na mume wako. Kama imeshazungumza imeshindikana, tafuta ndugu au watu wa karibu wa kulizungumza hilo jambo. Lakini hilo la kutembea na majirani mimi siliungi mkono. Kama umepanga, hebu jaribu kuhama hilo eneo ukatafute sehemu nyingine ya kuishi, uanze maisha mapya, ufute hizi kumbukumbu za sehemu ambazo ulikuwa unaishi. Lakini pamoja na unalifanya hivyo, zungumza na mume wako, shirikisha watu wengine ili muweze kuinuka hapo. Na kuna namna ya kufanya ya baada ya mazungumzo kutafuta namna ya labda mshahara ukitoka au anapopata kipato, amount fulani ije kwako kwa ajili ya maendeleo, ili tutafute namna tu ya kumini ile stream.
Labda aende ofisini kwao.
Sasa hapo kwenye
Mimi naona hiyo kwanza pia amtafute
Tupokee simu.
kuhama pia Dani,
Dani labda.
Tuna simu
akihama pia
Tuna simu.
hewani.
anaanzisha mahusiano mengine.
DADAZ, hello.
Halo, naongea na Tunu.
Yes, karibu. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Mwanza.
Unaitwa nani?
Kutoka?
Naitwa Tunu.
Una simu, piga simu kutoka Mwanza.
Eh,
No.
Sasa kaa kwenye sehemu ya utulivu afu ongeza sauti yako ya kuzungumza ili tusikilizane dia.
sawa.
Ehe, karibu ulize swali lako.
Ingewezekana mtoto amweke pembeni.
Mimi niko tofauti sana na mwenzangu. Nilikuwa naomba kuuliza hivi.
I say sauti yako kidogo tunatusikia, alafu kuna mtoto ambaye tunamsikia, kwa hiyo kunakuwa kidogo sauti zinaingiliana, kunakuwa hakuna utulivu.
Sawa, nilikuwa nauliza na mchumba na mume wangu tumeoana na anajali kila kitu, hana shida. Ila sasa yani haonyeshi upendo. Yani ukiumwa anakea tu vizuri, ila hana ile yani ule ukaribu, yani mkiwa mmekaa hana ule ukaribu nini, ila ukiumwa anajali.
Ni mume wako mmeoana muda gani?
Tuna muda sasa kama miaka miwili.
Miaka mingapi? Mna miaka miwili. Ni mume wako au mchumba wako?
Ni mume wangu kabisa.
Okay. Mmefunga ndoa miaka miwili.
Miaka miwili inaisha sasa.
Haya, sawa. Naomba tukujibu.
Yaani hayuko romantic mume wake.
Imekata.
Huyu her love language is physical touch.
Physical touch na misi. Alafu unakuta mume wake love language yake ni tofauti.
Tofauti nani?
Kama hiyo care.
No. Love language yake maana ni acts of service.
Kwa hiyo ukiumwa atakokea hivyo.
Acts of service.
Kwa hiyo dada, ni issue ya compatibility tu, yani kwamba kuna vitu tu havijakliki pamoja wewe na yeye, wala sio changamoto kubwa sana kwenye ndoa yako. Ni changamoto za kawaida tu kwamba kuna kitu tunakiita love language, namna ya lugha ya mapenzi tunavyowasiliana. Kwa hiyo mwenzako anavyokuhudumia ndo anahisi anakupenda, wakati wewe unatamani
Yes.
Peti peti na nini ne.
yani umwambie, yani akupetipeti kama anavyo
Wewe love darling, darling.
Hata mimi nimkumbatie nani hapa?
kama ile.
Tutakupiga mume wa mtu, tutakupiga.
Kwa hiyo ni hizo issue za incompatibility tu ambazo zinakusumbua. Kwa hiyo ni changamoto ambazo mnaweza mkazizungumza. Yaani sio issue kubwa sana.
Nani nadhani tuliongelea love language hapa, just kuiweka hapa kwa watu. Lugha, director subiri kidogo. Lugha za mapenzi jamani, watu inabidi tujue, tusilazimishe watu wawe na lugha zingine.
Sure.
Just because hakuonyeshi kukupenda vile unavyotaka wewe haimaanishi hakupendi.
Ah, yes.
Yaani kuna watu wana matatizo mazito zaidi, hili sio tatizo.
Hii ni changamoto ya kawaida.
Umeelewa eh? Yeye akikuhudumia kwake hayo ndo mapenzi.
Sure.
Wewe unataka akukisi, akufanye nini, akukumbatie.
Kuna wenzako wamekimbiwa hata hiyo kuhudumiwa hawahudumiwi.
Jamani, kila mtu ana love language tofauti. Mwanne, naomba tupokee simu.
Sasa katika line ya simu, halo.
Naitwa Cleopatra,
Unapiga simu kutoka wapi Cleopatra?
napiga simu kutoka Dodoma.
Ah, karibu, uliza swali lako.
Swali langu mimi liko hivi, nilipata mchumba, napiga simu kutoka Dodoma.
Ndio Cleopatra, ulipata mchumba?
Sawa, swali lako, ulipata mchumba?
Nilipata mchumba tukakaa naye kama mwaka mmoja, akaanza kutoa masababu, anasema mimi sina shepu, siwezi kuwa naye.
Ah. Ehe, ikawaje?
Tukaendelea, lakini ile hali akaendelea kuwa anadai, anasema kwamba mimi sina shepu. Nikamwambia kwamba mimi siwezi kuendelea kuwa na wewe kwa sababu nataka mwanamke mwenye shepu. Lakini yeye akaendelea kung'ang'ania. Mwisho wa siku mimi nikamwambia bwana, tuachane, mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe unahitaji mwanamke mwenye shepu.
Ndio.
Ndio.
Lakini yeye ananipenda, lakini mimi nikachoka hiyo hali, nikaona mwisho wa siku itanisumbua,
Ndio.
kaa tumeachana.
Subiri kwanza, subiri kwanza Mwanne.
Kwa hiyo swali lake liko wapi hapo?
Huyu, wait a minute. Alikuwa mchumba wako amekuchumbia au ni mpenzi?
Au mchumba mpenzi.
Alikuwa ni mchumba kabisa, akachumbia mpaka nyumbani.
Sasa hakuona kwamba hiyo shape wewe huna.
Kabla hajachumbia.
Mwaka mzima.
Atakuwa kapata mwenye shape.
Kwa kweli mimi sijui, yani yeye sijui kilichomfanya anipende, kwa sababu yaweza kuwa labda ni hali ya mazingira ya nyumbani.
Kwa hiyo anakuja kuwadhalilisha wazee kwa sababu ya shepu.
Ngoja, ngoja Dani akujibu.
Ungevaa tight shoga yangu za shepu.
Jamani, hawa wanaume mbona
Yaani huyu
Hawa ndo wanafanya wanawake wakafanye surgery wavae tight za shepu.
wanatufanyia hivi?
kujiamini tu. Mimi bwana niliambiwa, nilishaolewa niko kwenye ndoa, lakini mtu akaniambia hiyo miziwa yako hiyo kaa mito, kaa unatenda yatima.
Shida. Hatuendi popote.
Mwanzo wakati anatoa barua mpaka mahali mpaka kanioa alikuwa anaona saa 4.
Yaani,
Nimeumia.
Alafu baada
Lakini baada ya kunizalisha mtoto akawa anaona hai tena mito.
Dani tukirudi utamjibu.
Yes.
Kwa sababu mimi sijaelewa hapa what's going
Tutamjibu.
Kwa hiyo nikaona kawaida tu.
on.
Wanaume nyie ni lile neno M lile. Nyie wanaume.
Director, tuende break.